Naam, ndugu yetu, kuna faida kubwa sana endapo kama utawapa kuku wako chakula ambacho kinakuwa na virutubisho vile muhimu kwenye chakula. Sasa kama utashindwa kufanya hivyo, basi tarajia kuku wako kupata madhara mbalimbali. Leo tunataka tukaangalie ni faida gani ambazo kuku atazipata endapo kama atakula chakula ambacho kinakuwa na virutubisho ambavyo ni bora au virutubisho vyote muhimu vya kuku. Lakini pia kama atakuwa atashindwa kupata virutubisho, je, atapata athari gani endapo kama atakuwa yaani atakosa huo upungufu wa virutubisho kwenye chakula chake. Nimekuletea athari kama 7 hivi ambazo kuku wako anaweza kuzipata, na hizi zitaweza kusababishia wewe hasara kubwa sana kama mfugaji, kwa sababu hautaweza kuona faida katika ufugaji wako. Twende tukaone madhara haya au athari hizi 7.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. AGALUS TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, AGALUS TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.
Jambo la kwanza kabisa, kuku wako ataweza kudumaa, na hii itapelekea na kupungua uzito kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lishe bora itamsaidia kuku aweze kukua kwa haraka, lakini pia uzito wake utakuwa mzuri sana, na hii uzito utakusaidia wewe kama mfugaji katika kuendana na soko, kwa sababu soko linahitaji kuku ambaye ana uzito. Hii itakusaidia sana kuweza kupata pesa nyingi sana. Lakini hata ukuaji wake, ukuaji ukiwa unashindwa kuku kukua vizuri, inapelekea wewe kama mfugaji kutumia gharama kubwa sana kuweza kuhudumia kuku wako, au akatumia muda mrefu mpaka kuweza kukua. Unakuta kuku mtu anafuga kuku alitajiwa auze labda baada ya miezi 3 anashindwa kufanya hivyo, au ndani ya siku 45 anashindwa kufanya hivyo, au anatakiwa auze baada ya miezi 7, miezi 6 anashindwa kufanya hivyo. Kuku anaenda mpaka mwaka mmoja na nusu kuku wale wa kienyeji. Kwa hiyo hii inakuwa ni hasara, kwa sababu unatumia muda mwingi sana katika kulisha au kufuga kuku wako. Lakini tatizo lingine ni tatizo la kulemaa kwa viungo mbalimbali na kujikunja kwa miguu, lakini vile hata ulemavu au kuku anakosa, yani ile miguu yake inakuwa haina nguvu, anakuwa anayumba yumba au anachechemea au ana changamoto ya mifupa, mifupa inakuwa sio imara. Kwa hiyo changamoto zote za kutembea inaweza kusababishwa na kutokuwa tu na lishe ambayo ni sahihi. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha basi unazingatia virutubisho muhimu kwenye chakula chako kwa ajili ya kuimarisha mifupa ya kuku wako. Lakini pia kutaga yai ambalo ni lenye ganda laini au mayai yenye ganda laini. Mara nyingi tatizo hili linatokea inasababishwa na lishe, lakini vile vile kutaga yai ambalo ni ganda laini vile vile inaweza kusababishwa na lishe ambayo ni mbovu. Kwa hiyo ukiwa na lishe ambayo sio nzuri kwenye kuku wako inaweza kupelekea tatizo kama hilo. Lakini pia tatizo la kunyonyoka kwa manyoya au kupukutisha manyoya au manyoya kutoota vizuri. Ndugu yetu, kuku kupukutisha manyoya au kunyonyoka kwa manyoya au manyoya kutoota vizuri, basi vile vile inaweza kusababishwa na lishe ambayo inakuwa sio nzuri, hasa hasa lishe ya jamii ya protini. Vyakula vile vya protini kuku asipopata vizuri anaweza akapata matatizo kama haya, kwa sababu manyoya yanaota vizuri au yanakuwa na muonekano mzuri endapo kama kuku atapata virutubisho hivyo jamii hiyo ya protini. Lakini vile vile kuna changamoto ndugu yetu kwa kuku kuumwa mara kwa mara. Lishe bora au viinilishe vizuri, virutubisho vinaimarisha afya ya kuku kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukakuta kuku wako wanaumwa mara kwa mara, unatumia gharama kubwa sana katika kuwatibia, na muda mwingine unaweza kukata tamaa, magonjwa kwa kuwa hayaishi, kumbe tu kwa sababu ya chakula chako unacho cha kuwapa kuku wako sio chakula ambacho ni bora zaidi, au sio chakula ambacho kina virutubisho muhimu sana kwa ajili ya kuku wako. Pia ndugu yetu, kuna changamoto vile vile ya mayai, yani mayai yanakuwa hayawezi kuanguliwa kwa wingi. Yani hapa unazungumzia wale kuku ambao wanataga au kuku ambao wameweza kuwatamia. Kama lishe ya kuku wako haiwezi kuwa bora, vile vile mayai hayawezi kuanguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuku anakuwa hali vizuri, Ashibi vizuri, virutubisho vinakuwa hamna. Kwa hiyo virutubisho vya kuimarisha mayai au kutengeneza mayai, ubora wa mayai unakuwa mzuri sana endapo kama wewe kuku ataweza kupata lishe ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa viinilishe au virutubisho ambavyo vinasaidia kwenye kutengeneza mayai kuku wako vizuri, kwa sababu mayai yakiwa mazuri, basi uwezekano mkubwa sana hata kitoto kitakacho au vile vitoto vitakavyoweza kutungwa kule ndani kwenye yai vitakuwa na afya nzuri na vinaweza vikatoka vyote. Mayai unaweza ukaweka mayai yako kwenye mashine, basi mayai yakawa hayana ubora na hayawezi kutotolewa. Lakini vile yani hata mama mtu akitaka kulalia pale, mayai yanakuwa mengi anayaacha. Kwa hiyo inapelekea wewe kuku kuwa na njaa muda mrefu au vinilishe vinakuwa vipo vizuri, kwa hata ubora wake wa mayai unakuwa ni changamoto pia. Ndugu yetu, jitahidi sana kufuatilia video zetu mbalimbali kuangalia namna gani kuweza kuandaa chakula cha kuku vyenye virutubisho mbalimbali, lakini pia ni sehemu gani unaweza kupata chakula ambacho chenye ubora kwa ajili ya kuku wako. Sasa kama una swali lolote katika somo hili la leo, na kama unahitaji ushauri mbalimbali au unahitaji msaada wote leo kwenye somo hili la leo, wacha kufanya hapo, unaweza una comment hapo swali lako au maoni yako, na sisi tutakujibu kwa kukusaidia katika kujibu swali lako, na tunaamini kabisa utaweza kufanikiwa pia. Lakini pia kama unahitaji kufahamu namna gani ya ili lishe za au vyakula mbalimbali vya kuku, basi unaweza kufuatilia video zetu ndani ya chaneli hii hii, namna gani ya kuandaa chakula cha kuku wanaotaga, kuku wanaokua, vyakula vya vifaranga. Kwa hiyo zipo video ambazo tumetoa masomo mbalimbali kuhusiana na mambo ya lishe ya kuku.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Takia kila la